Kutoka kwa Anas, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, amesema khadamtu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, nilimfanyia kazi Mtume, rehma na amani zimshukie yeye, 10 sinin, miaka 10. Wallahi, na apa kwa Mwenyezi Mungu. Anas huyu anasema wallahi, na apa kwa Mwenyezi Mungu, ma qala li uffan qattu, hajawahi kuniambia mimi Mtume neno dogo la kuniudhi. Hajawahi kuniambia mimi Mtume neno dogo tu la kuweza kuniudhi. Wala qala li shay'in, wala hajawahi kuniambia mimi katika kitu, lima fa'alta kadha, kwa nini umefanya hivi? Wa halla fa'alta kadha, na kwa nini usingefanya hivi? Kama tunavyowafanyia wafanyakazi wetu ndani ya majumba yetu. Mfanyakazi ndani ya nyumba wakati mwingine anaona kama yuko ndani ya jahannam. Kwa nini? Kila anachokifanya anahisi kakosea. Kuanzia asubuhi mpaka jioni anapitia kwenye lawama na matusi mpaka jioni. Lakini leo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuonyesha jinsi gani alikuwa akiishi na wafanyakazi wake. Ndani ya miaka 10, Anas anasema hajawahi kusikia lalamiko lolote la Mtume kwake yeye kumlaumu kwa chochote, wala kumwambia mbona hukufanya hivi, mbona usingefanya hivi. Hajawahi hata siku moja. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha kama Mtume mfanyakazi wake hakuwahi kupokea lawama yoyote kutoka kwake, je, wake zake je, waliwahi kupokea matatizo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kutukanwa, ya kupigwa? Hakuna. Sisi ndio tunafundishwa jinsi gani tunatakiwa tuishi na wake zetu ndani ya majumba. Lau tukiishi katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wallahi nyumba zetu zitakuwa kama peponi. Maneno haya kayapokea Imamu Muslim kwa nambari 2309, Imamu al-Bukhari kayapokea kwa nambari 6038. Sheikh Albani kayasahihisha fi Sahihi al-Adab al-Mufrad, utayapata kwa nambari 211.